Nizungumze na Ramadhan ALWATAN Ngoda, uko vizuri?
Mimi niko poa sana.
Kula samaki bana, uona kumbukumbu nzuri.
Mimi nimezaliwa, uzuri ni kwamba nimezaliwa Pwani, nimekulia Pwani, nimesoma Pwani, nafanya kazi mkoa ambao upo pembezoni mwa bahari kwa maana ya Pwani, na naishi Pwani. Kwa hiyo yani swala la samaki ni kitu ambacho ni utamaduni wangu. Hiki kitu ambacho nimezungumza Zaka inawezekana ikawa tu ni addition, lakini Zaka tu ni kipawa Mungu amempa. Lakini katika walaji samaki wazuri, mimi nakula sana samaki. Na ulaji wangu wa samaki mimi ni tofauti kidogo. Mimi kuna kipindi simli samaki kama mboga. Yaani nakula samaki kama chakula. Yaani nikachukua samaki kama samaki tu, either wamekaangwa au wamepwazwa. Unajua kupwaza eh? Yaani wamepwazwa tu kawaida na nikala samaki mtupu. Vizuri kabisa, bila ugali, bila ndizi, bila wali, bila viazi, bila chochote. Nikala samaki kama samaki. Kwa hiyo ni maisha ambayo mimi nimekulia. Na sio samaki anazungumza hawa wale samaki ambao wako kwenye mabwawa maji ambao hayana chumvi. Mimi nakula samaki wa maji ya chumvi. Samaki lazima awe na jina, samaki ana mwiba mmoja tu.
Hatari sana. Tukumbushe namna ambavyo ulitangaza goli la Sospeter Bajana katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar na huo dhidi ya Singida Big Stars.
Ni mazingira ambayo yanafanana kabisa. Ni mazingira ambayo yanafanana kabisa. Goli ambalo alifunga dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa ni mazingira kama haya. Japokuwa hii kidogo ilikuwa ni tofauti kwa sababu Azam hawakuwa wamiliki mpira kwa muda mrefu wakati ile goli linafungwa. Lakini goli ambalo lilifungwa dhidi ya Kagera angalau kidogo kulikuwa kuna pasi mbili tatu zimepigwa na ukamkuta kwenye nafasi nzuri akafunga. Hii hapa ilikuwa ni sliding tackle ambayo alifanya alikuwa ni nani alifanya ile tackling. Baada ya tackling ambayo amefanya mpira ukawa dispossess mpira, mwisho wa siku ukamkuta Bajana kwenye nafasi nzuri na akafunga goli. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanawiana, ni mazingira ambayo yana ufanani fulani hivi, lakini ni msifu Sospeter Bajana ni moja kati ya wachezaji ambao wana uthubutu, sio tu kwenye kukaba, isipokuwa wana uthubutu kwenye mpira kama hii. Sio mara ya kwanza kujaribu, achana kufunga, kujaribu ameshapiga of course some of targets, lakini hii aliyopiga na kufunga goli ilikuwa ni fantastic. Ule mpira ulikwenda kwa sababu kwenye marudio ya picha ndio niliona ule mpira jinsi ambavyo ulikuwa unasafiri. Ulisafiri ule mpira na ukafika karibu na Metacha Mnata ukabadili uelekeo. Mtu sasa ukamlaumu Metacha akasema kwamba huyu Metacha vipi mpira unakuja kabisa kwenye eneo lake na kashindwa lakini ule mpira ulibadilisha uelekeo ukiwa mita chache kumfikia Metacha Mnata. Kitu ambacho kilikuwa ni ngumu kwa Metacha kufanya chochote licha ya ubora wake aliokuwa nao. Uliona mpira ambao alipiga Sopu, aliucheza Metacha kwa sababu ni distance ambayo alikuwa anauona mpira unakujaje, lakini ule mpira ulikuwa ni ghafla sana na ulimtoa kwenye uelekeo kwa sababu alikuwa katika post ya kwanza, ule mpira ukapigwa na ukahama ukawa unaelekea katika post ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri, moja kati ya magoli bora ambayo nishawahi kutangaza, sio tu msimu huu, tangu kwenye career yangu ya mpira, na ni kitu ambacho kusema kweli ni cha kuweka kwenye kumbukumbu.
Kwa magoli ya aina namna ile huwa tunampa pongezi mfungaji ama tunampa pongezi tunamlaumu goalkeeper kwa kufanya uzembe?
Haiwezi kuwa uzembe. Yaani ile pale kama Metacha mwenyewe anakuwa fair pia, anaweza akamfuata Sospeter hata baada ya mechi akamwambia brother, ile kweli umeninyoosha. Ni vitu ambavyo ni adimu kuviona, lakini ni vitu ambavyo unamsifia zaidi mtu aliyepiga, kwa sababu kwenye range kama ile pale lazima uwe na shooting range nzuri kwanza, lakini pia uwe na target. Wanapiga watu wengi sana, lakini utakuta wengi wanapiga yuko off target, lakini yeye amemudu kwanza kupiga mpira na ukalenga goli na ukaenda katika engo ambayo mlinda mlango hakuwa na nafasi ya kufanya ama anakuwa na kitu cha kufanya. Then anaifungia Azam goli ambalo ilikuwa ni zaidi ya relief, yani ilikuwa ni zaidi ya kikombe cha maji Jangwani, kwa sababu Azam wametoka kwenye kupoteza mchezo dhidi ya Prison, dhidi ya Tanzania Prison, na wamekuja hapa, ni mchezo ambao walikuwa wanataka kurudisha ile winning mentality kabla ya kwenda kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni goli muhimu kwa Azam FC na ni goli zuri kwa rafiki yangu Israel Sospeter Bajana ambaye ni kapela anayemaliza muda wake. Mwezi wa 10 wanao tarehe 15.
Nimeipata ya jukwani, watu walikuwa wanasema zile msimuumize bwana harusi.
Na mimi wakati natangaza mechi nilimwambia shemeji, hala hala, haya magoli tunahitaji kuyaona bado, usije ukamharibu, usije ukamharibu ndugu yetu. Kwa hiyo namtakia kila laheri ndugu yangu, isipokuwa akumbuke kwamba kuoa sio mwisho wa mashuti, aendelee kupiga mashuti. Tunataka bado kuyaona magoli kama yale, akajitunze.
Sawa, tuambie pia ukiacha Sospeter Bajana goli lake, kuna moja magoli ambayo umesha kutangaza ya Feisal Salum Feitoto. Ulizungumza moja maneno ambayo nakumbuka ni kwamba hivi ndio vitu ambavyo Feisal Salum zote huwa anapenda kuvifanya.
Yes, una kumbukumbu nzuri. Una kumbukumbu nzuri sana. Yeah, aina ile ya magoli mimi binafsi nayapenda sana. Whether naangalia mpira au natangaza mpira nayapenda sana. Na moja kati ya watu ambao huwa wanafanya hivyo ni Feisal. Nakumbuka alishafunga goli dhidi ya Ruvu Shooting, eh? Yes. Ruvu Shooting na Yanga walitokea nyuma ile mechi.
Nikakuuliza nini ambacho unashangaa? Ruvu Shooting kutokea nyuma au Feisal kufanya hiki ambacho mara zote huwa anafanya? Nakumbuka hayo maneno yanazunguka kichwani kwangu siku zote. Feisal Salum Abdallah Feitoto miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanafanya kile kitu ambacho napenda kukiona uwanjani kikitokea. Ameshafanya hivyo several times na ni mtu ambaye anajipambanua kwa sifa hiyo ya kupiga mashuti ya mbali, na alipofunga Israel Sospeter leo hii ni kama ambavyo pia huwa Feisal anafanya uwanjani.
Ya magoli matatu ya aina ile ambayo Sospeter Bajana amewahi kufunga ambayo wewe umewahi kutangaza.
Of course utaweka ile la Feisal Salum dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia la Israel Sospeter dhidi ya Kagera Sugar msimu wa nyuma, na hili ambalo amefunga hapa Israel Sospeter Bajana tena.
Yaani Bajana ameenea. Asante sana.
Shukrani sana.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Mashabiki wangu siku zote mimi nawapenda sana, na niwaambie tu kwamba bila nyinyi hakuna ALWATAN NGODA, bila nyinyi hakuna Ramadhan Ngoda. Kwa hiyo siku zote nafanya kitu kwa ajili ya kuimpress nyinyi. Nyinyi ndio ambao mnajua kitu ambacho nakifanya kwa ubora huu. Kwa hiyo niwaahidi kwamba nitaendelea kuwa na surprises nyingi, nitaendelea kuwa na vitu vingi ambavyo vitawafanya mfurahi kwenye matangazo ya mpira wa miguu. Kutangaza mpira ndo kazi yangu, kutangaza mpira ndo kitu ambacho nakipenda. Siku zote wanasema kwamba ukifanya ambacho nakipenda, yani taaluma, talent ikikutana na passion, kinachokuja huwa ni amazing. Kwa hiyo mtaendelea kufanya makubwa, mtaendelea kuenjoy vitu vya Alwatan.
Hongera sana.
Shukrani.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, amezungumza mengi sana kubwa, ametoa top 3 ya magoli yake matatu ambayo kwake yeye ni bora sana, hususan kwa yale mashuti ya mbali. So, Sospeter Bajana ndiye ambaye ametawala sana pamoja na Feisal Salum. Tulikuwa hapa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu, Azam FC akimkaribisha Singida Big Stars kutokea kule Singida. Mwisho siku faida imekwenda kwa upande wa Azam FC akiondoka na alama zote tatu kwa goli moja la Sospeter Bajana, Singida wao wakiondoka patupu. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.